Mwenyekiti wa kamati ya tenda ya uagizaji wa mafuta PBPA Ali Ahmed Saidi amesema kuwa jumla makampuni 7 yamejitokeza kushiriki katika kufungua zabuni ya kwanza ya tenda ya uagizaji wa mafuta kwa bei ya chini zaidi ili kusaidia kupunguza gharama za mafuta nchini. Ameyasema hayo hii leo katika hafla hiyo ya ufunguzi wa tenda iliyohusisha makampuni washiriki ambao watahusika katika ushindani wa uagizaji mafuta kwa tenda ya mwezi wa 7, ambapo pia ametoa wito kwa makampuni mengine kushiriki katika mchakato huo ili kusaidia kukuza ushindani na kupunguza bei ya mafuta nchini.
Hapa leo tumefungua tenda ya mwezi wa saba ambayo kama kawaida, kama mlivyoona waandishi wa habari, wanazabuni wenyewe wamefika, wameingiza zabuni zao kwenye kasha na imefunguliwa mbele yenu, na tumesoma mpaka sasa hivi ni zabuni ya diesel ya Cargo 1. Tuna cargo 3 za diesel, tuna cargo 5 za petroli, kuna mafuta ambayo ya mchanganyiko Dar es Salaam, Kombi, Tanga, Mtwara, na tuna mafuta vile vile ya ndege Jet 1.
Labda ni makampuni gani, makampuni mangapi yameshiriki?
Mpaka sasa 7 walioshiriki, kampuni ambazo zilishiriki.
Makampuni ya Tanzania kati ya 7?
Tanzania wapo TPDC ndio kwanza tumefungua ile zabuni yake ya kwanza kabisa, ndio ni ya TPDC ya Tanzania.
Sawa. Na
Nini maana ya mchakato huu? Yaani baada ya hapa nini kitafuata?
Baada ya kufungua hiyo zabuni ya kwanza, kamati inakwenda kuchambua zile nyaraka kwamba wamekamilisha. Tunarudi tunamtangaza yule ambaye mshindi alikuwa wa kiwango cha chini, ambaye tunakwenda kumassess sasa hivi. Yeah.
Na nini maoni yenu sasa kuhusiana na ule mpango wa serikali kusema uagizaji wa mafuta kwa pamoja ushindanishwe na njia nyingine za uagizaji mafuta?
Hapa sasa hivi serikali au PBPA lazima ifanye mchakato wa kwenda nje ya nchi kuomba makampuni mengine yaje kushiriki. Hapo ndio utakuwa ushindani mkubwa sana. Na pia tunaomba makampuni ya wazao waingie nao vile vile, watafute wabia kutoka nje waingie nao. Maka sasa hivi unaona makampuni ambayo tulitaja, kuna Augusta ambayo kampuni sawa amesajili Tanzania lakini ni kampuni ya nje. Lakini tukipata kama makampuni GBP, Camel Oil, Oilcom, Star Oil na wengine, tutapata nguvu vile vile ya bei kushuka kwa sababu ushindani utakuwa mkubwa.
Na mafuta kiasi gani? Tukianzia mafuta mazito ya diesel na petrol ambayo yanatarajiwa kutumika mwezi wa 7.
Saba, wa saba ndio hii tunafungua. Mpaka sasa hivi nimeona meli ya kwanza ambayo ni tani 100,857. Tunakwenda na meli ya pili, meli ya tatu itafika mpaka 300,000 na kitu kwa diesel. Kwa petroli kila meli ambayo inachukua lita 38,000, kwa hiyo tuna meli 5. Kwa hiyo tunafanya calculation itafika mpaka 400,000, tani 400,000.
Kwa kiwango hiki unadhani ile dhamira ya serikali ya kuanzia tarehe 1 mafuta kushuka yatashuka?
Inaweza kashuka kwa sababu tumeona hata sasa hivi kiwango cha premium iko chini. Umeona aliyoshinda premium 47, yule mwingine premium 156 Sahara. Kwa hiyo iko juu sana. Ile ingetuumiza sisi. Lakini hii 47 kidogo bei tunaangalia na bei ya soko dunia vile vile inachangia. Kama soko la dunia inashuka na hii premium iko chini, bei zitashuka.